Yo, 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 this is GACHI B, Gachi Boy, the black man from Black Dot Music. Si wanapenda kubang. Yo, yo, unaangalia Epic TV. Don't go nowhere, stay there.
Kuna kitu ambacho sisi tunatamani kufahamu. Kuna ile ID au sign ambayo inakutambulisha kwenye kazi zako tofauti tofauti. Ni mtoto wa kike yule, alikuwa ni nani na yuko wapi?
Kwanza swali zuri sana. Hamna mtu aliyewahi kuniuliza hilo. Yule anaitwa Neili.
Oh yeah.
Neili ni msanii. Kuna nyimbo alishai kuimbaga inaitwa Umekwenda. Ilishafanyaga vizuri sana kipindi fulani. Kwa hiyo Neili ndo aliniingizia hiyo jingo. Anaitwa Neili.
Of course namfahamu, mmoja kati ya wasanii ambao walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokea kusini mwa Tanzania, wasanii wa kike. Hayupo kwenye ramani kwa muda mrefu ya muziki. Shida ni nini? Na wewe ni family friend pia.
Unajua muziki bana una mambo mengi na frustration ni nyingi. Kuna muda mtu anaamua kusogea nyuma ya muziki na kuanza kujitathmini ili aone kama je, ni kweli alichukua uamuzi sahihi au anachokifanya ni kitu sahihi. So nahisi alikuwa anafanya hivyo, na juzi kati hapo amenicheki kwamba anataka kurudi kwenye muziki, so probably tutegemee mazuri kutoka kwake.
Mwaka 2020 21 naweza kusema ulikuwa ni mwaka mzuri kwako kwa sababu ya aina muziki ambao uliuleta kwenye kwa wadau, kwa maana ya wasikilizaji pamoja na wale ambao wanazicheza ngoma medias na vitu kama hivyo. Ulitumia muda gani kufikiria kuja na kitu tofauti na kile ambacho kimezoeleka kwenye game ya Bongo Flava?
Unajua mimi ninachokiamini ni kwamba ukiwa na experiment kila siku utakuwa unapata vitu vipya. Sikuwa nimetoka nyumbani najua kabisa kwamba muziki huu nikienda kuupiga ndio utakuwa proper. Ila nilipofika nikatafuta wasanii na wasanii ambao tulipata chemistry nzuri, tukachanganya idea nilizokuwa nazo mimi na walizokuwa nao wao, tukaanza kutengeneza muziki ambao watu wakaanza kuuelewa. Hiyo ndo namna pekee iliweza kutufanya tuje na muziki mzuri. So ili uweze hata wewe mwenyewe kuja na kitu kizuri, inatakiwa experiment idea tofauti tofauti, ni kama kujitafuta mpaka ujipate.
Yeah.
Na kwenye kujipata unaweza wewe mwenyewe usijue kama umejipata, ila raia wakawa kila ukitaka kutoka wanakuambia hapa ndo wewe tunakutaka. So unajua kabisa okay, maybe this is sehemu niliyochaguliwa kuwa nayo.
Kulikuwa kuna uwezekano tukaitafutia jina aina yako ya muziki ambayo umeitambulisha kama ilivyo aina zingine ambazo zimeingia Bongo na kufanya vizuri pia kama mapiano na zingine na zingine. Kwa nini mtindo wako haukutaka kuwa na jina au kuna jina ambalo watu hawalifahamu ndilo ambalo lipo?
Mimi mpaka sasa wananiita King of Bangers, na ni kwa sababu ya Gachi, si wanapenda kubang.
Oh yeah.
Hiyo imesababisha watu wanauita muziki wangu kama bangers. Na kwa sababu pia issue ni moja, mimi nafanya beats tofauti tofauti, lakini wasanii wanafanya kitu ambacho kinawiana. That's why inakuwa ni kazi kuweza kuname muziki, kwa sababu kuna nyingine unakuta nimepiga ni reggaeton lakini ni benga, nyingine nimepiga afrobeat lakini ni benga, nyingine nimepiga vipi. Style ya uitikiaji na namna ambavyo tunaifanya ndio watu wanaweza wakaita kama ni style ya muziki moja, lakini ukiingia deep zaidi unakuja kugundua ni mchanganyiko wa muziki mbalimbali tofauti tofauti ndio umeweza kutengeneza kitu kimoja.
Oh yeah. Kuna baadhi ya watu ambao tangu mimi nakufahamu umeanza kufanya nao kazi mpaka leo umeendelea kufanya nao kazi. Imekuwa ni tofauti pia na watayarishaji wengine wa muziki. Mtu akifikia daraja fulani anamuhama producer, anaenda kwa producer mwingine. Kitu gani ambacho kimesababisha wewe na wao muendelee kufanya kazi pamoja?
Mimi mtu yoyote ambaye nafanya naye muziki ni kwa sababu naamini tunaongea lugha moja kimuziki, na ni kazi sana kupata mtu ambaye unahisi mnaongea lugha moja kimuziki. Ukimuuliza msanii swali kama hili atakujibu vizuri zaidi. Kwa nini labda anapenda kufanya kazi na producer fulani peke yake? Ni kwa sababu unakuta kuna namna akimuelezea, tumii nguvu kubwa sana kumuelezea anachokitaka huyo producer. Kwa hiyo anaelewana na anaongea lugha moja. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye mimi nafanya naye muziki, kama nimemwamini wakati niko mdogo either au nimekuwa mkubwa, maana yake najua ni yani hisia zangu za kimuziki zimemwamini huyo mtu, so nitafanya naye kazi forever as long as tunaweza kufanya kazi, awe mkubwa awe mdogo, yote sawa.
Umefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Gospel, nimemwona Goodluck Gozbert alikuja hapa, wasanii wa Bongo Flava au muziki wa kidunia na vitu kama hivi. Nataka kufahamu kutoka kwako experience ambayo uligain kutoka kwake wakati mnatengeneza ngoma humu ndani.
Kwanza mimi niweze kuambia tu wananchi, kama mlikuwa mjui yule jamaa ni genius, genius in a very big way. Muziki alionao nahisi ni mkubwa sana kuliko ambao wa Tanzania tunaujua. Siku nafanya naye session, it was like a lecture to me. Yani nilikuwa najifunza vitu vingi sana. Ni mtu ambaye anajua vitu vingi sana kwenye muziki, na nahisi Watanzania wanatakiwa mtumie tu vizuri. Bado ana vitu vyake vingi sana ambavyo bado Watanzania hawajaweza kuvi-explore, na nahisi wakivi-explore watafaidi zaidi kwa sababu he's a very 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 talented guy. Yeah.
Yule ni producer pia, anapiga kinanda vizuri, gitaa vizuri, yuko vizuri kusema ukweli. Alishiriki namna gani kwenye kazi yake, au alikuruhusu kama mtayarishaji na wewe mwingine ufanye kazi yako kama ilivyohitajika?
Uzuri ni kwamba pamoja na kwamba ni mtu mzuri sana kwenye music production, lakini pia ana sikio la utambuzi wa kutambua kwamba okay, hichi kitu kinatakiwa kiwe hivi. Kwa hiyo mimi kazi yangu aliipenda kama ambavyo mimi nilikuwa nimeitengeneza, japo mimi nilikuwa niko okay, hata yeye akisema afanye chochote like it was okay to me, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao na nimekuwa nikiufuatilia muziki wake and that guy is a genius. Yeah.
Tukirudi kwenye urahisi wa ufanyaji kazi wako wewe na yeye ulivyotusimulia, labda namna ya uandishi wake ukoje akiwa studio? Anakuja ameandika au kuna vitu ambavyo naye anavifanya akiwa hapa studio as wasanii wengine wanafanya freestyle na nini, au ikoje?
Wasanii wote process kama nilivyokuelekeza ni moja. Anaweza akaja akasikia beat akapita melody kwanza, afu akakaa nayo akaanza kuiandika vizuri. Wakati anaandika ni kwamba melody aliyopita unaweza kukuta kuna vitu vikabaki, vingine vikaondoka. Kwa hiyo process yake ya uandishi iko hivyo, ana take his time, lakini pia akija na kitu ni kitu ambacho kinaonekana ni chepesi katika kukisikiliza, lakini huwezi ukategemea kwamba mtu anaweza akakitengeneza. Kuna mtu anaweza wana huo uwezo wa kufanya kitu kionekane simple wakati ni complicated, na hiyo nahisi ni moja kati ya uniqueness yake. Yeah.
So kwa kifupi, ufanyaji kazi kati ya wasanii wanaofanya muziki wa injili na wa kidunia, hata kwenye issue ya malipo of course
Issue ya malipo zinatofautiana kidogo kwa sababu unajua ile kazi ya kanisa kidogo. Kwa hiyo huduma, kwenye huduma kidogo moyo unaulegeza kidogo hata mkono. Kwenye masuala ya malipo ndo iko hivyo, lakini vitu vingine vyote mimi naona ni the same tu. Yeah. Kwenye uimbaji sijui chochote ambacho wanakifanya apart from masuala ya malipo na vitu vingine maybe wanavyofanya studio. Unajua wasanii wa gospel kidogo wanakuwa wako na discipline. Ukisema bwana producer anataka kula kuku, basi kuku utaletewa kuku imewekwa hapo, agusi mtu. Sijui like wanajua namna ya kumtreat mtu poa. Na huaga tuna enjoy sana maproducer tukifanya kazi na watu wa gospel. Shout out. Yeah.
Kuna kitu kimoja ambacho nataka kujifunza kwako wewe. Kulikuwa kuna wasanii pia kama Amichiba umemtaja na wengine ambao walikuwa wakati tunapiga story nikiwa Mbeya uliniambia utawa introduce ASAP, lakini mwaka wa pili kama sio watatu bado haujawatambulisha kwenye game. Kitu gani ambacho bado kinakwamisha mipango ile ya kuwasaidia? Kwa sababu tulikuwa tunaona ushirikiano wako wewe na wao kulikuwa kuna onyesha uhai wao kwenye muziki na vitu kama hivyo. Vile umekata, tunaona pia na wao wame slow down.
Nahisi ni kwa sababu ya location. Unajua mara ya kwanza wote tulikuwa tuko Mbeya, tuko sehemu moja. Kwa hiyo kama ushaikuwa unafanya mazoezi unatambua kabisa kwamba ukiwa na watu ambao unafanya nao mazoezi karibu wanakushawishi ukafanya mazoezi zaidi. Kwa hiyo saizi mimi niko Dar, Amichiba yuko Iringa, Miss Jizi yuko Mwanza, sijui Mtafya yuko hapa hapa Dar, kuna wengine wako Mbeya. Kwa hiyo watu tuko scattered. Japo tukikutana bado tunafanya muziki. Lengo letu ni kuweza kutengeneza namna ya kuweza kukutana pamoja na kuendelea kufanya muziki. Lakini hapo inatakiwa kila mtu aweze kukaa sawa kwanza ili mambo mengine yasije kuwa shida baadaye. Yeah.
Of course, na kurudisha nyuma pia kidogo, kuna issue ambayo ilitokea mwaka jana kama sijakosea pia kati yako na Ray, lakini baadaye kama familia, kama watu ambao tunatokea sehemu moja tuliyamaliza kibinadamu na nini, lakini watu walitegemea labda kuna mwendelezo wa kufanya kazi kama ilivyokuwa nyuma. Kuna vitu ambavyo vipo chini ya kapeti vinavyofanya msiendelee kufanya kazi pamoja, au zipo na hazijatoka?
Mimi na Ray tulifanya kazi nyingi sana wakati tuko pamoja. Yaani hapa penyewe nikisema nianze kuwaplayia nyimbo naweza hadi muda wa kuondoka ukafika, bado kuna nyimbo hamjazisikiliza. Kwa hiyo kazi zipo nyingi na ni muda tu utaongea. Kuna muda ambao tutasema tunaziachia kazi ambazo tumeshazifanya. Hapa katikati pia kila mtu amekuwa na mambo mengi. Mimi mwenyewe nilikuwa na mambo mengi, yeye alikuwa na mambo mengi, hatujapata muda wa kukaa na kucreate. Japo kuna vitu ambavyo tumevicreate muda mrefu sana. Naamini watu wakivisikiza kesho, kesho kutwa, hata mwakani wataenjoy bado. Yeah.
So kuna watu huwa wanatengeneza picha yao wakiwa nje, Labda akiwa studio anatengeneza ngoma, kuna vitu vingine ambavyo maybe havionekani lakini huwa vinakuwa ni sehemu ya utengenezaji ngoma. Ukiwa na Rayvanny studio wakati mnatengeneza ngoma, inawezekana kuna vitu ambavyo unavifahamu, moments ambazo huwezi kuzisahau, huwa zinakuwa za aina gani?
Ni ubishi tu. Mimi na Ray tukiwaga tunafanya kazi tutabishana sana, lakini ndo kinachofanya tuweze kupata kazi nzuri. Ray ni mtu ambaye anajua anachokitaka. Kwa hiyo anapokuja studio anakuwa tayari ana picha yake ya nyimbo ambavyo anataka iwe. Sasa mimi kama producer pia kuna namna ambayo nataka kazi yake ikae kuwa vizuri zaidi. Sasa katika kuweza kueleweshana kwenye hiyo engo ndio inakuwaga kazi sana. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna kitu unamrekebisha au yeye kuna kitu anakurekebisha. Hapo waga mara nyingi tunatumia muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku chochote ambacho tutakubaliana nacho kinakuwaga bora zaidi. Yeah.
So Mabantu pia ni wanafamilia na wengi wanasema Gachi anafanya kazi na wanawe walio wengi ambao wanatokea sehemu moja, though kuna kazi zingine ambazo ni za wasanii nje ya wale ambao wametokea Mbeya na vitu kama hivyo. Kuna vitu gani hasa ambavyo watu ume experience kufanya kazi na Mabantu, kwa sababu wao kwa kiasi kikubwa huo msemo ambao pia unamtambulisha Gachi ndio unasikia kwenye kazi zao pekee?
Unajua Mabantu ni vijana wangu, na kama nilivyoongea mimi bana, mimi nahisi naongozwa sana na muziki. Kwa hiyo nilivyokutana nao kwa mara ya kwanza na nikapenda muziki wao na wao wakapenda muziki wangu, na tukaweza kupata hiyo connection ya sisi kuweza kufanya muziki katika namna ambayo wote tuna enjoy. Hiyo ndio iliweza kupelekea kila kitu. Na kitu kizuri kwenye kufanya nao kazi ni kwamba pia ni wasikivu. Yaani wanasikiliza. Mimi naweza nikaja na idea alafu wakaipokea na tukaifanyia kazi, na mimi pia nawasikiliza kwa sababu pia kuna kazi nyingi ambazo tumezifanya unakuta mawazo yangu hayajafanya kazi ya kwao yamefanya kazi, lakini pia kuna muda mwingine kwangu anafanya kazi ya kwao hayafanyi. Kwa hiyo tumetafuta namna ya kusikilizana na ndio maana unakuta vitu vinaenda.
Watu wanadhani Otuku William ni wewe ni producer wake official.
Mimi ni producer official wa kila mtu. So Otuk ni mwanafamilia kama ambavyo nilikuwa niko close na kina Michiba kina nani. Saizi wale hatuko nao hapa close, hawako hapa studio ni kwa sababu wako mbali. Mimi na Otuk wote tumehama kutoka Mbeya kuja Dar at the same period of time. Na pia kuna shughuli nyingi ambazo tulikuwa tunazifanya pamoja, kwa sababu apart from kufanya muziki kuna shughuli nyingine ambazo tunaifanya kwa pamoja. So lazima tuspendi muda mwingi pamoja, na kwa sababu wote tunafanya muziki ni lazima tufanye muziki pamoja. Yeah.
Anyways, simu ya mama inaita lakini okay, sawa. Mama alikuwa amepiga simu hapa, tuzungumze kidogo. Mimi mamangu alikataa kabisa nisisafiri kwenda nje ya mkoa ambao napatikana. Kwako wewe baraka ulizipata za aina gani? Na tunaona kwa mfano Bana Boy na mama yake vile ambavyo wanafanya kazi kama meneja na mtu na mama yake, lakini pia tumeshuhudia wasanii wengine wakisapotiwa na wazazi wao. Gachi ikoje kwa familia, kwa upande wa mama na vitu kama hivyo, na baba pia?
Unajua mimi bwana, mama yangu amenisaidia sana. Mimi mzee wangu alikuwa hataki nishike kompyuta, kwa sababu alikuwa anahisi kama nikishika kompyuta siwezi nikafanya vizuri shuleni. Mama alikuwa anajua kwamba naweza nikamanage vyote viwili, ila nahitaji tu discipline fulani. Kwa hiyo kulikuwa yani kuna hiyo kwalo mara nyingi hata kwenye familia. Ikitokea swala mimi sijui natakiwa nikafanye kitu gani, kwa sababu mimi nilikuwa natengenezea beats kompyuta ya ofisini, si tuna library stationary ambayo ndo anaitumia ku type type, mimi nimeinstall vitu vyangu mule. Kwa hiyo nilikuwa mara ya kwanza sishindi ofisini wakati hamna kompyuta. As long as kompyuta ipo, nikitoka tu shuleni moja kwa moja ofisini. And vitu nilivyokuwa navifanya vilikuwa ndio hivyo, tuna rekodi pale pale ofisini, kwa tunafunga ofisi, wateja wakifika tunaona kama wanatusumbua, sisi tuko tuna rekodi, na vilikuwa vitengenezi hela. Mama alikuwa anaiona hiyo passion, alikuwa anajitahidi tu kuniweka katika mazingira mazuri na amekuwa supportive sana. Mzee alianza kuwa supportive pale ambapo alianza kuona kuna watu wanakuja nyumbani ambao wameshazoea kuwaona kwenye TV. Kwa hiyo akaanza kuona okay, maybe inaweza ikawa ni future nzuri kwenye mziki wangu, na mzee pia akaanza kusupport. Kwa hata wakati naondoka nyumbani kuhamia Dar, sijui ndo nije nianze kufanya harakati, mzee wangu mimi alikataa, alisema muda bado. Ila bi mkubwa ndo alinielewa. Kwa hiyo mimi niliondoka, nilipanga na bi mkubwa, mzee nikaja kumuaga nimefika. Yeah.
Mimi natamani nipate mtazamo kutoka kwako. Bongo Amapiano ilikuja ikafanya vile ilivyofanya vizuri, naweza nikasema, kwa sababu kuna wengine ambao umebadilisha maisha muziki wa aina hiyo. Lakini mimi nataka nipate mtazamo kama mtayarishaji wa muziki. Aina mpya ya muziki inavyoingia Tanzania kutoka kwenye mataifa ya watu wengine huwa inakuwa ni nzuri au mbaya kiasi gani kwa afya ya muziki wetu?
Mimi nahisi afya ya mziki wetu sio kupinga vitu vingine, ni kujifunza their strength and weakness ili tutengeneze cha kwetu. Kama mapiano imekuja na watu wanaipenda, maana yake kuna kitu kizuri kuhusiana na mapiano. So sio kuikataa na kukataza watu wasisikilize, ni kujua ni kitu gani kizuri kwenye mapiano kinafanya watu wapende kusikiliza mapiano, ili tukifanya na sisi kwenye mziki wetu, ili ikitoka mapiano mziki wetu uwe the next big thing. Kwa hiyo sidhani kama kupinga, kukataza kuna saidia chochote. Kama watu wanapenda hicho kitu, maana yake kuna science behind it ambayo tukijifunza na tukijua, tukiapply kwenye mziki wetu, maybe tunaweza tukachukua the next crown. Yeah.
So kwa kifupi, ishu kubwa ya muziki imetawaliwa na hawa machawa siku hizi wanaita hivyo.
Kuna waongeaji wengi sana, waongeaji ni wasemaji wa muziki afu pia hawajui muziki. Ukiwakuta, mimi naomba pia ufanye hii research. Afu pia nitaomba kwa niaba ya watazamaji, fanya research afu waonyeshe pia majibu. Kawahoji watu wengi ambao wana complain kuhusiana na muziki wa Tanzania, wataje muziki ambao wanahisi ni asili yetu ya Tanzania. Na ukifanya research utakuja kugundua sio muziki wa Tanzania, ila wenyewe waliamini gani muziki wa Tanzania. Kwa watapiga kelele sana, oya mapiano sijui hivi sijui hivi, uzalendo uzalendo, ila ukimuuliza vizuri, okay, muziki asili wa Bongo ni upi? Ajui. Kwa hilo ni tatizo.
Au kikipigwa nini hiki ndio kinaashiria muziki wetu.
Ajui, hawezi hata kujua kwamba okay, hiki yani elements gani kwenye muziki zina define genre ya huo muziki. Raga, reggaeton, sijui hip hop, drill, amapiano, sijui ama afrobeats, like everything. Kuna vitu ambavyo ukivisikia ndo unasema hii ni amapiano. Lakini watu wengi pia wasemaji wa muziki bwana hawajui hivyo vitu, lakini wanaongea sana kuhusiana na muziki ni namna gani inatakiwa uwe. That is not good.
So 2021 mimi nilitegemea zile collab za kimataifa ambazo nilikuulizia inakuwaje sasa hivi tumetawala soko la Bongo. Nje pia ukaniambia kuna project zinakuja ambazo zimefanyika na vitu kama hivyo. Inawezekana kweli mipango ya wasanii inachelewesha kuona hizo project za kimataifa na vitu kama hivyo. So far tumefanya project kutoka mataifa gani ambayo watu wanaweza kufahamu? Inawezekana pia wasanii kama ukiwataja fresh.
East Africa nimefanya kazi na wasanii, nimefanya kazi na Femi, Femi One, nimefanya kazi na Meja, nimefanya kazi na Naiboy, nimefanya kazi na Spice Diana kutoka UG, nimefanya kazi na Eddie Kenzo, nimefanya kazi na like ni wasanii wengi kwa sababu project nyingi hazijatoka, kwa hiyo zingine huwezi hata kuanza kuziongelea, lakini wasanii wengi, the list goes on. Kuna Victoria Kimani, kuna Yvonne Chakachaka, kuna Avril, like the list goes on, Mr Easy, and yani majina ni mengi. Muda tu ukifika kazi zikitoka ndo utajua okay, this pia Gachi anafanya. Yeah.
Kuna ile kawaida mtu anavuma au ana hit tu kwenye miaka yake miwili, then wanaibuka wengine wanafunika ile aina ya muziki ambayo Gachi ameifanya na vitu kama hivyo, au producer mwingine. Unatumia ubunifu wa aina gani kuona namna gani unaweza ku maintain status yako miaka na miaka?
Hamna haja ya kumaintain, I just do what I love. Watu wakichoka then I'll learn new things ambavyo watu wanavipenda na nitavifanya pia ili maisha yaendelee, kwa sababu life is a cycle, you can't be, huwezi kuwa the king every day. Kuna watu ambao saizi wanakuja na wanajua zaidi. Kwa hiyo usiporudi nyuma na kuanza kujifunza, huwezi ukaendelea kuwa king. So I don't care. Mziki sijui ukibadilika, sijui wherever. Like, I know mimi nina mziki mwingi sana ndani yangu ambao watu wataendelea kuusikiliza. And wamesikia kitu kidogo sana mpaka saizi.
Anyways, mimi nataka nifahamu kuna wasanii ambao wachanga, inawezekana sio wachanga kivile, lakini wanatengeneza kazi kali na nini, lakini wewe unadhani wako underrated. Hapa Bongo unaweza ukawataja wasanii fulani au hata watano wanne ambao wakipewa sikio wanaweza kawa ni big thing kwa hapo baadaye?
Wako wengi sana yani say. Hofu yangu ni kwamba kuna wengine nitawasahau, lakini ninaowakumbuka wachache. Kuna mtu kama Frederick Muller. Yule jamaa ni mbaya sana, mbaya sana. Anahitaji recognition. Kuna mtu kama Mediboshen, Very, very, very bad man. Mtu mbaya sana. Kuna this guy anaitwa nani? Na. Kuna huyu jamaa anachana sana, nani, professor alikuwa na Disaster Vina, eh? I'm not sure kama nimekosea au nimepatia, lakini that guy pia ni mbaya sana. Pia kuna mtu anaitwa Dwin, Lil Dwin. Very, very, very bad man. Pia kuna mtu anaitwa Selementali, mtu mbaya na nusu huyo. Kuna raia wengi sana wako underrated. Kuna Michiba, kuna Miss Jeezy. Naona pia Mtafya yuko underrated. Like a lot of artists wako underrated. Lakini pia nahisi ni muda tu unaongea. Sio kila mtu anatakiwa apate kila kitu kwa muda mmoja. Tunagawana riziki, saizi iko kwa fulani, kesho itahamia kwa fulani, kwa wote ambao wako underrated. The time will come, just don't stop.
Speaking of Mtafya, alifanya ile kutoka huku South. Nafikiri na wewe ile ngoma ilimfanya pia watu wengine wamtafute.
Yeah, sure.
Hata naye pia nafikiri alimuona kwenye kazi hiyo na ikamfanya awe msanii mkubwa sana Mbeya, mfalme wa Mbeya kwa kiasi kikubwa. Hakuna stage ambayo hajaperform Mtafya. Unadhani kitu gani hasa ambacho kimempull back?
Mimi siwezi nikajua kitu kinachompull back Mtafya. Nahisi ni wakati tu, kwa sababu bado anatoa ngoma na yuko mikono salama, yuko Free Nation kwa Nay, which is a nice place to be kwenye industry, kwa sababu Nay ni A-list artist. So ni muda tu, unajua kuna namna muda unaongeaga wenyewe. Unaweza ukawa na kitu chako kizuri ukawa unatamani sana watu wakijue mapema au wakitambue mapema, lakini maybe inawezekana ukawa uko mbele sana ya muda au uko nyuma ya muda, you never know, but if you keep on doing it, kuna muda hata fashion zinarudi nyuma ya muda. Unajua kama kuna kipindi watu walikuwa wanavaa modo njiwa sijui, saizi majeje yameanza kurudi, ni vitu ambavyo vilishawahi kuwepo. So ukiendelea kufanya tu, muda wako utafika. Yeah.
So plans kwa 2022 zikoje kwa Gachi?
I believe this is it, yani huu mwaka unaweza ukawa ni mwaka mzuri sana kwangu kwa sababu I have a lot on my plate. Mwaka jana nimefanya kazi nyingi sana ambazo pia hamjapata nafasi ya kuzisikiliza, na hii si mwaka huu ndo zitatoka nyingi sana, lakini pia I'm still working. Kuna maproject mengi sana. Cha msingi tu watu waendelee kutusupport, kwa sababu wakiendelea kutusupport waendelee kushare kazi zetu na sisi tununue Rolls Royce.
Ndio gari ya ndoto yako?
Amna, ndo gari kali si iliyopo Tanzania.
Gari ya ndoto yako?
Mi gari ya ndoto yangu bana, I like Hummer. I like a car ambayo ni kubwa kuliko mimi. Nataka gari iwe kubwa. Sio gari ndogo ndogo, sijui Lambo or whatever. Nah, I wanna climb a car. Unapanda. Unaona?
Asante sana mzee. Ila ulikuwa chuo vipi, ulimaliza?
Mimi elimu yangu muziki, niliachaga chuo kwa sababu ya muziki.
Ungemaliza chuo ungekuwa nani sasa hivi?
Ningekuwa ofisini huko IT technician au lawyer, sijui whatever. Ila muziki ulinipenda zaidi.
Ushajutia kuacha chuo au?
Hapana. Sikuacha in a bad way, like nilivyoona nimefikia level fulani nika discontinue kuendelea na vitu vingine. Sijajutia kwa sababu saizi nina nafasi ya kuweza kujifinance na kuweza kujifunza chochote ambacho nataka kujifunza because of njia niliyoichagua. Yeah.
So Khaligraph amesema juzi hapa anarudi shule akasoma issue za sheria na masuala ya katiba 2027 na hisi ataingia kwenye siasa. Uona mpango wa kurudi shule mwaka gani?
Time will tell. Sasa mambo ya kuanza kuongea sasa nitarudi mwakani, afu mwakani ndo mambo yamekolea huko, simu za kina 50 Cent zinaita, chuo utanisahau kwanza. So hii tattoo bwana, hii tattoo ina msalaba lakini huku ni musical wave. So I believe music is spiritual to me, that's why nikaichora hii. Kwamba like kuna connection kati ya spiritual world and music, kwa sababu muziki mara nyingi una heal people's soul. So hii ndo maana kubwa ya tattoo yangu. Yeah, connection between musical world and spiritual world.
Na miaka mingapi?
Haina miaka mingi, nimeharibikiwa hivi juzi kati.
Bila shaka mama hajaiona.
Mama hajui hata kama tattoo.
Unafanyaje ukienda nyumbani unaificha?
Hapana, atajua, ataiona, hana shida, ila bado hajaliona hilo. Kwa sababu pia sijaenda nyumbani since I had it.
Moja tu au kuna zingine?
Ni moja tu. Hey, uharibikiwaji wangu umekuwa wa hivi karibuni, kwa hiyo bado sijaoza.
Poa poa.